Najua hii itakuwa sio mara ya kwanza kusikia taarifa kutokea kwa wenzetu huko Bukoba. Hawa sio wengine ni Wahaya bwana. Wahaya wamemfanyia kitu Rayvanny ambacho yeye mwenyewe hajaamini. Sasa nakupa story hii ambayo Rayvanny ameshare na sisi kupitia kwenye Instagram yake, kupitia Insta story. Ameandika, Wahaya nimeonyeshea mikono. Nilikuwa nina show Dubai tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023, lakini wakasema niache niende kwenye shughuli yao huko Bukoba. Chui anakuja kuimba kwenye harusi, siwawezi Wahaya. Tarehe 25 na mwezi wa 4 mwaka 2023 Chui atakuwa Bukoba kwa ajili ya kwenda kutumbuiza ama kuimba kwenye harusi ya Wahaya huko Bukoba. Sasa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi hii habari kwamba alikuwa na show yake tarehe 25 Dubai, lakini Wahaya wamemwambia hakuna, wewe Dubai cancel, njoo kwetu tuna harusi yetu uje kufanya show huku. Umeona eh? Sasa Rayvanny ameona kwamba Wahaya bwana, Wahaya hapana. By the way, sio mara ya kwanza kusikia sifa za Wahaya. Wahaya bwana wana pesa, alafu pia ni watu ambao wanajeuri na pesa zao. So wameona kumacha Rayvanny aende tarehe 25 Dubai itakuwa ni kama vile Rayvanny kawadharau fulani. Wameamua kuonyesha dharau mara ya pili kwamba we cancel hiyo ya Dubai alafu njoo ufanye utumbuize kwenye harusi yetu huku Bukoba. Hii ni kutokea kwa, niambie wewe unaijua sifa gani ama ulishakutana na tukio gani la Muhaya ikufanyia kitu gani ambacho alikuonyesha jeuri ya pesa, yani kuonyesha watu hawatakagi dharau. By the way, Wahaya shout out kwenu, ni watu ambao pia wanaitangaza vizuri nchi yetu ya Tanzania kwa sababu tuna kabila ambalo hawataki dharau, yani mambo ya pesa ni mambo madogo sana kwao. Dondosha comment yako hapo, ni kitu gani ama mkasa gani ambao wewe ulishakutana nao kupitia hili kabila la Wahaya. By the way, shout out kwa Rayvanny ambaye yeye ameamua kucancel hiyo shughuli yake kwenda kutumbuiza kwa watu weupe huko Dubai. Ameamua kurudi kwenda zake Bukoba, atakwenda Bukoba kwa ajili ya kutumbuiza kwa Wahaya. Mimi naitwa Lisike, dondosha comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Hakikisha pia ume subscribe, ume like na kucomment ili kuendelea kupata burudani na habari zote ambazo nakudondoshea kila kukicha kupitia akaunti yetu ya Bongo Plus TV. Bye bye, till next time.